Kufuatia tukio lililotokea Septemba 15 ya mwaka 2025 katika eneo la Mahakama Kuu Dar es Salaam, tukio la kushambuliwa kwa wakili Deogratias Mahinyila, tukio ambalo liligusa hisia za watu wengi katika siku ya tarehe 15, ambapo ilidaiwa maafisa wawili wa polisi waliweza kumshambulia na kumtoa nje ya viunga vya mahakama, na baadaye wakili huyo kufikishwa kituo cha polisi na baada ya muda fulani akaweza kuachiliwa. Tukio ambalo bado chama cha mawakili Tanganyika TLS kimeeleza kwamba halijachukuliwa hatua yoyote na jeshi la polisi, huku kikihimiza jeshi la polisi kuchukua hatua kwenye tukio hilo lililojiri siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2025. Lakini kufuatia tukio hilo, hatimaye chama cha wanasheria Tanganyika TLS kanda ya Mbeya kimetangaza maandamano ya amani yatakayofanyika siku ya Jumatatu Septemba 22 ya mwaka 2025 kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe kampasi ya Mbeya hadi Mahakama Kuu Masjala ya Mbeya. Kupitia barua rasmi iliyotumwa kwa makamanda wa polisi wilaya ya Mbeya, mwenyekiti wa TLS kanda hiyo Philip Mwakilima amesema maandamano yataanza saa 3 asubuhi na kuhitimishwa saa 8 mchana. Kwa mujibu wa Mwakilima, lengo la maandamano hayo ni kufikisha ujumbe kwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu Masjala ya Mbeya kufuatia tukio la kudhalilishwa na kushambuliwa kwa wakili Deogratias Mahinyila mnamo Septemba 15 ya mwaka 2025 katika eneo la Mahakama Kuu Dar es Salaam alipokuwa akitekeleza majukumu yake. Aidha, amebainisha kuwa takriban mawakili 200 wanatarajiwa kushiriki, huku maandalizi yakiwa yamefanyika kuhakikisha usalama na nidhamu ili kuzuia usumbufu au uvunjifu wa sheria. Katika hatua nyingine, TLS kanda ya Mbeya imeomba ushirikiano kutoka jeshi la polisi ili maandamano hayo yafanyike kwa utulivu na amani. Lakini vile vile baraza la uongozi la chama cha wanasheria Tanganyika TLS limeamua kuandaa maandamano ya amani nchi nzima kama ishara ya kulaani na kukemea kitendo alichofanyiwa wakili Deogratias Mahinyila na askari wa jeshi la polisi tarehe 15 Septemba ya mwaka 2025 katika viwanja vya Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa Septemba 18 mwaka 2025 na kusainiwa na Rais wa TLS Boniface Mwabukusi, maandamano hayo yatashirikisha mawakili wote nchini na yataambatana na tamko maalum litakalosomwa na viongozi wa mikoa wa kila ofisi ya TLS. TLS kupitia baraza la uongozi ipange na kutangaza siku rasmi ya maandamano ya amani ya mawakili wote nchi nzima kama ishara ya kulaani kitendo alichofanyiwa wakili Deo Mahinyila pamoja na mawakili wengine waliowahi kupitia udhalilishwaji, manyanyaso na uonevu wakati wakitekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi yetu. Taarifa ya TLS ilisema. Taarifa hiyo imefafanua kuwa maandamano hayo yatalenga kulinda haki, utu na heshima ya kila wakili, ikiweka wazi kuwa shambulio kwa mawakili ni moja ya shambulio kwa taaluma nzima ya sheria na ustawi wa haki nchini. Aidha, TLS imetangaza hatua nyingine za haraka ikiwemo kusitisha ushiriki wa mawakili kwenye kesi za msaada wa kisheria za jinai, yani criminal sessions cases, pamoja na shughuli zinazohusisha mahakama na serikali hadi pale hatua za kisheria zitakapochukuliwa dhidi ya askari wote waliohusika kumshambulia Mahinyila. Mawakili wasipokee kesi zozote za msaada wa kisheria kutoka mahakamani, yani criminal sessions cases, hadi pale hatua za kisheria zitakapochukuliwa dhidi ya wote waliohusika na shambulio la aibu, na tupate taarifa juu ya hatua hizo zilizochukuliwa, na taarifa ya kupokea kesi itolewe mara moja kwa mahakama na jamhuri, imeeleza TLS. Baraza hilo pia limepanga kufungua mashauri dhidi ya askari waliohusika kumshambulia wakili huyo, huku TLS ikiahidi kumsaidia Mahinyila kufungua mashauri hayo. Zaidi, TLS imeitaka serikali, mahakama na jeshi la polisi kutoa tamko na kuchukua hatua stahiki za kisheria dhidi ya waliomshambulia Mahinyila. Lakini tukiachana na hayo, chama cha mawakili Tanganyika TLS kwa kushirikiana na baadhi ya viongozi wa kanda imefanya kikao cha dharura na kujenga hoja na Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa George Mcheche Masaju katika ofisi yake iliyoko Judicial Square Dodoma, kujadili masuala nyeti yanayohusu heshima, hadhi, haki na usalama wa mawakili wanapotekeleza majukumu yao kitaaluma katika maeneo ya kazi, hususan kwenye majengo ya mahakama. TLS imetoa taarifa hiyo kupitia barua yake iliyochapishwa kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ya chama hicho cha mawakili. Barua iliyokuwa na kichwa chenye kusomeka masuala ya hadhi na ustawi wa mawakili, tarehe 19 Septemba mwaka 2025. Leo Baraza Kuu la Uongozi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kwa kushirikiana na baadhi ya viongozi wa kanda limefanya kikao cha dharura cha kujenga hoja na Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa George Mcheche Masaju katika ofisi yake iliyoko Judicial Square Dodoma, kujadili masuala nyeti yanayohusu heshima, hadhi, haki na usalama wa mawakili wanapotekeleza majukumu yao ya kitaaluma katika maeneo ya kazi, hususan kwenye majengo ya mahakama. TLS iliweza kumfafanulia Mheshimiwa Jaji Mkuu kuhusu hali ya udhalilishaji iliyotokea tarehe 15 Septemba ya mwaka 2025 katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, maarufu kama tukio la Deogratias Mahinyila, na ikawasilisha kwake maoni, mapendekezo na maazimio kutoka TLS na wanachama wake kupitia kanda na baraza la uongozi, wakionyesha kutoridhika, kulaani kitendo kisichokubalika cha uvamizi wa polisi na kupendekeza hatua za kuchukuliwa. Nakala za maazimio hayo kama zilivyoelezwa katika taarifa rasmi namba 003 ya tarehe 18 ya mwezi Septemba mwaka 2025 ziliwasilishwa ipasavyo. Mheshimiwa Jaji Mkuu alipokea kwa umakini na huruma hoja za TLS na alikiri kuwa ni muhimu kupatikana suluhu ya kina na bora juu ya changamoto zinazowakabili mawakili wanapotekeleza majukumu yao kwa uadilifu. Aliahidi kuwa ofisi yake itachunguza kwa makini tukio la wakili Deogratias Mahinyila. Hadhi na haki za mawakili zinalindwa ili waweze kufanya kazi zao bila uoga. Hii ni kuwataarifu wanachama wote kuwa Mheshimiwa Jaji Mkuu na mahakama wameelewa hoja zetu na tayari wanaanza kuchukua hatua za haraka kushughulikia hali hii. Wakati tukisubiri hatua hizo, Baraza Kuu la Uongozi wa TLS linaomba wanachama na viongozi wa kanda kuwa wavumilivu na kutoa nafasi kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu kuchukua hatua zinazofaa kwa mustakabali mzuri wa kulinda haki na hadhi ya mawakili, ambayo ni nguzo muhimu ya utawala wa sheria na taaluma ya sheria katika usimamizi wa haki. Baraza la uongozi litaendelea kuwapa taarifa kwa wakati ndani ya siku 7 tangu kutolewa kwa taarifa hii kuhusu maendeleo na hatua zitakazopigwa. Imetolewa na Boniface AK Mwabukusi, Rais TLS. Na huo ndio mkusanyiko wa matukio yote yaliyojiri kwenye Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, kuanzia kanda ya Mbeya na maandamano yaliyopangwa kufanyika Septemba 22 ya mwaka 2025, maandamano ya amani ambayo yatafanyika huko Mbeya, lakini pia kile ambacho baraza la uongozi la Chama cha Wanasheria Tanganyika kuamua kuandaa maandamano ya amani nchi nzima kama ishara ya kulaani na kukemea kitendo alichofanyiwa wakili Deogratias Mahinyila, na barua iliyotolewa na chama cha mawakili, barua yenye kuelezea kikao cha dharura cha kujenga hoja na Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa George Mcheche Masaju katika ofisi yake iliyoko Judicial Square Dodoma, kujadili masuala nyeti yanayohusu heshima, hadhi, haki na usalama wa mawakili wanapotekeleza majukumu yao ya kitaaluma katika maeneo yao ya kazi, hususan kwenye majengo ya mahakama, huku wakiwa wamefikia makubaliano kadhaa kupitia kwenye maelezo yaliyotolewa kwenye barua hiyo. Tafadhali tuandikie mtazamo wako kwenye haya yote, lakini pia usiache kuendelea kutufuatilia kila wakati kwa habari zaidi Kiganjani.